Guess where is me? Niko somewhere ambako nitakwambia baadaye tuko wapi, lakini kati ya watu ambao nimekutana nao ni hawa hapa ambao binafsi mimi sijui na introduce vipi. Tuanzie hapa kwanza. Hivi mtu anatakiwa akuintroduce vipi? Kama msemaji, kama mchekeshaji, kama mwigizaji, yani ipi ni jina sahihi ya kukutambulisha wewe?
Wanitambulishe kama semaji la mchongo. Yaani ukisema hapo unampata content creator, unampata creative comedy, unampata comedian, unampata influencer, yani humo ni full.
Okay. Mpaka influencer.
Yes, yeah.
Una enjoy mtu akikuita nani? Kwa sababu kile mnachofanya sometimes watu tunafurahi, tunacheka. Wewe una enjoy mtu akikuita, akikutambulisha au akikuita kama mchekeshaji ama ni vipi?
Mimi mtu akiita semaji la mchongo, mimi na enjoy.
Hiyo inatosha.
Kwa sababu ndio timu ambayo inaofanya vizuri Tanzania, nisi ni Afrika.
Yeah.
Yes, yeah. Mtu akiita semaji la mchongo mimi na fry. Yeah, na fry sana.
Kuna vitu vingi nitatamani tuongee, lakini tupo na ndugu yetu hapa ambaye most of the time kila tukikuona ni lazima pia na yeye tutamuona.
Kabisa.
Tunaruhusiwa kuongea naye?
Ongea naye, ongea naye, ongea naye, ongea naye kabisa.
Mheshimiwa, habari yako?
Bwana, namshukuru Mungu. Mambo vipi?
Mimi niko njema sana, sio?
Kama kawaida ndugu yangu.
Wewe ndio yule unapataga ajali na umefungwa kilemba, sijui vitu gani. Unajisikiaje kwanza?
Kiukweli bwana, mimi najisikia vizuri sana tabu ninazozipitia.
Yeah.
Na furahia nazo, nafarijika kupitia shida kama zile. Na siku zote ukitaka uenjoy lazima upitie shida ili mambo mengine yaende vizuri. Kwa hiyo mimi na enjoy ninavyopitia tabu katika mazingira kama yale.
Sawa. Natamani wewe utuambie kabla yeye hajatuambia. Mlikutana vipi nyinyi wawili? Hii chemistry yenu ikabidi sasa ndo iondoke mfanye kitu ambacho mnakifanya mpaka sasa hivi.
Kiukweli labda tu niseme kitu kimoja kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu semaji la mchongo ukiachana na hivi unavyotuona, huyo mimi ni damu yangu au ni ndugu yangu au ni kaka.
Oh, really?
Amini hivyo unavyokuambia ndugu yangu. Yaani huyu jamaa mimi naweza kusema nimekuwa naye toka utoto mpaka hivi. Labda nikupe historia tu kwa ufupi tu kwamba huyu jamaa unaomuona kalelewa na babangu mzazi. Kiukweli mimi sijabahatika kupata malezi ya baba na mama, nimelelewa na bibi yangu. Kwa hiyo baba yangu mimi alimuoa mama yake huyu. Umeelewa? Wakazaa mtoto wa kike. Kwa baada ya kuzaa mtoto wa kike mama yake alifariki. Kwa mama yake baada ya kufariki tulibahatika kupata mtoto wa kike ambaye alizaa na mama yake huyo. Kwa hiyo mimi kipindi hiko nilikuwa natoka kwa bibi naenda nyumbani kwa baba yangu, kila likizo nilikuwa naenda kwa baba yangu kule. Kwa maana yake nikifika pale kwa mshua namsalimia hivyo, naenda pale. Kwa yale mazoea kwenda mara kwa mara ikajenga ukaribu wa kuwa na ndugu yangu. Kwa sababu toka utoto tukajikuta tunakuwa hivyo, tunakuwa hivyo, tunakuwa hivyo. Unajua maisha yanaenda yanabadilika. Kwa hiyo baadaye tukaja tukapoteana tena, yeye akawa anafanya anasoma na mimi huku nasoma, lakini kwamba mawasiliano bado yapo. Tukaja tukawasiliana, alipoanzisha hii idea akaniambia, kwa sababu mwenyewe nilikuwa napenda sanaa kutoka moyoni. Ndugu yangu akanitafuta, mdogo wangu njoo, kwa sababu damu ni nzito kuliko maji bwana. Semaji akanitafuta, bwana njoo, kuna 1 2 3 4. Basi na mimi nikalipokea lile swala kwa sababu si blaza ananiambia kitu siwezi kukataa na siwezi kupinga na appreciate chochote anacho. Nikakubali lile swala, basi tukaanza kufanya kazi. Ndo kama hivi leo unavyoona nafanya naye kazi kikweli, na nakubali chochote anachoniambia kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu blaza, hapa tu nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini semaji ndo kasababisha mimi mpaka leo kuwepo hapa unaniuliza haya maswali. Bila semaji wa mchongo mimi naamini nisingekuwepo hapa, hata katika ipati ya Steve nisingekuja. Umeelewa? Kwa hiyo kupitia semaji la mchongo namshukuru sana. Kwa hiyo ukiachana na semaji, huyu mimi ni blaza au ni kaka.
Kaka. Semaji, lisemwalo lina ukweli?
Naam. Yaani ina ukweli kabisa. Mimi na huyu baba yetu ni mmoja. Mimi baba yangu alifariki nilikuwa niko mdogo sana. Kwa hiyo nimelelewa na baba yake. Yes. Kwa hiyo kwenye maisha ninavyoenda tunakutana wote sasa. Mimi natoka kwa mama, yeye anatoka kwa baba. Kwa hiyo tunakaa kwa pamoja hivi. Kwa hiyo imeenda kama hivyo walivyosema, na ni kweli kabisa. Yaani ni huyo ni bibi yake ni bibi yangu. Unajua baba kambo naye ni baba yako tu.
Ni baba, yes.
Yes, kwa hiyo na juzi baba zali nipigia simu kwamba nawaona. Kama mzee mambo ya sanaa, ila amebariki, anasema ninachokipenda nashirikiana.
Yeah.
Alafu hiyo chemistry watu washamzoea Kipala wa mwanzo.
Kipala, yeah, yule.
Ila Kipala huyu sasa amekuwa updated. Yaani huyu kuna stunts anaanza kuzifanya Shirafu, Kipala yule wa mwanzo haziwezi.
Kwa hiyo na yeye hata nikimpa taxi fulani anajiongeza. Na yeye anakuwa ananishauri. Sasa ile kipara Achunga yuko ni mtu ambaye mpaka mimi nimwambie. Kwa hiyo anakaa hivi.
Umuelekeze.
Kwa hiyo sasa huyu naomba nafanya hivi na hivi, anajiongeza. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana. Yeah.
Kwani ilikuwa ni lazima karakta hii hapa iwe na mtu mwenye kipara?
Yes, kwa sababu mara kwanza Achunga alipata na changamoto ya kifamilia. Kwa hiyo watu wakashampata, yani washamzoea kipara Achunga, kipara Achunga.
Shaelewa kipara.
Kwa hiyo nilipokuwa tumia watu wengine, watu wakanamuulizia Achunga yuko wapi. Kwa hiyo nikawaza, nikasema ikabidi mtafuta Ashrafu, hebu njoo. Bwana, nina character moja mitatu. Unaweza kufanya? Probably naweza kufanya. Ila tusikae sasa kwenye garage. Tutoke sasa kwenye angle tofauti tofauti.
Kwani yeye alikushauri kutoka garage?
Yes, yeye ndo amenishauri kwamba ndugu yangu usikae sasa kwenye angle ya garage. Hebu toka, enda kwenye angle tofauti tofauti sababu watu watakuchoka. Nikafikiria ni kweli. Ikabidi sasa nitoke kwenye angle ya garage, tukapiga ya kwenye mkaa, watu wakapenda, tukapiga ya dokta, watu wakapenda. Yaani na okay, kwa hiyo ni yeye mwenyewe ananiambia bwana usikae sehemu moja. Kwa hiyo na yeye mtu ambaye hata sometime nikitaka bwana nataka sehemu location hiyo katika mazingira haya, yeye ndo anatafuta kila kitu.
Okay.
Kwa mimi kazi zangu na shoot na maliza naondoka. Kwa hiyo imekuwa ni anarahisishia kazi zangu. Yes.
Kulikuwa kuna ugumu gani kumapproach aje kukaa nafasi ya kipara? Especially ni ndugu pia ambaye sio wa kutafuta, yani ndugu kabisa. Kulikuwa kuna ugumu gani kumuelekeza kwamba no, inabidi huyu jamaa hayupo, inabidi wewe uje ukave nafasi yake?
Ugumu ulikuwa kwenye hivi kwa mzee.
Yeah.
Baba sikujua kama angeweza kupokea kwa positive way. Yani amefurahi. Nilikuwa nafikiria je, nikimchukua Ashrafu baba atajisikiaje? Umeona? Ingawa sikujisikia vibaya kwa sababu Achunga alikuwa yuko busy.
Yeah.
Naye akaniambia bwana kipara, bwana wewe tafuta mtu mwingine ambaye ana kipara kwa sababu ili usitoke kwenye ule ubunifu.
Kipara pale.
Yes, nikamtumia dada mmoja jasusi vile nene ushakuonaga jasusi. Watu walimpenda, ila sasa jasusi naye akana changamoto nyingine. Bwana mimi niko Dodoma naenda kuolewa sikuone. Sasa kesho ndo mechi, afu jasusi anakwambia mimi naenda kuolewa Dodoma. Sawa. Kwa bidi nikawa na hiyo kazi. Kwa bidi nitafuta Ashrafu bwana kuna moja tutataka tufanye tuwe main. Yeah, nashukuru Mungu hiyo. Kwa hiyo changamoto kwa mzee, je, baba ataipokeaje?
Lakini mpaka sasa hivi ana appreciate mnachokifanya.
Na amenipigia sana, ameniambia, na mzee ameniambia mzee hivi, nikuchunge ujue namna kuongea na waandishi wa habari. Usonge si nini, unajua nini blast, unajua nini, unajua nini? Kaniambia hivyo nikusimamie.
Kwa hiyo usimamizi unaendelea.
Ya kabisa, huyu ana familia, ana mke, ana watoto wawili, mimi na mke na watoto wawili, lakini mkubwa ni mkubwa tu bwana.
Yeah. Sawa.
Kwa mtoto
Mimi nitarudi kwako. Tangu umeanza kufanya kazi na kaka, natamani uniambie vitu viwili vitatu ambavyo huvipendi kabisa kutoka kwake.
Nitakupa tu viwili. Ambavyo sivipendi kutoka kwake, vya kunikera au vya
Ambavyo vinakukera yani. Mchane si huyo hapa.
bwana, mimi kiukweli mimi mtoto wa Kiislamu na sipendagi kuongeaga uongo hata siku moja.
Yeah.
Umeona ublaza? Hamna kitu chochote anachonikera. Na kama angekuwa kuna kitu kinanikera, mimi ningekifunguka ningeongea ukweli. Lakini blaza hajawahi kunikwaza. Mimi naona ananipa raha tu. Yaani mimi na enjoy bro.
Kupeleka mjini.
Yaani anipeleka mjini blaza, na enjoy tu unajua.
SEMAJI la MCHONGO, kati ya watu ambao kumekuwa kuna watu tofauti tofauti kweli kibongobongo ambao wanafanana na mastaa tofauti tofauti, ambao pia wanafanana 100%, ambao hatuna uwezo wa kuwatofautisha kwa haraka haraka. Lakini wewe ni wajuzi tu hapa ambaye huna ukubwa huo kwamba we can say that uko hivyo, lakini ndo upo mjini zaidi, kwa sababu tuna Diamond Platnumz ambaye pia ana pacha wake ambaye anafanana na Diamond. Kuna jamaa mwingine amefanana na Harmonize ambao wapo pia wanafanya. Unahisi wewe una nini ambacho kinakufanya wewe unakuwa on top zaidi ya wao ambao walikutangulia?
Ya, kwanza lazima tusome Watanzania wanapenda kitu gani. Kwa sababu wanaofanya hizo content kama mimi, kwa mfano kama Pachamondi. Pachamondi hajaangalia Diamond anapenda kitu gani. Kwanza lazima umridhishe yule unayemuiga. Umeona? Sorry. Pili, je, ninachokifanya mimi kwenye hadhara ya watu wanapenda? Sasa Diamond hapendi wanavyofanya engo tofauti tofauti. Yaani kama unamtania, yani ambayo yani kama nisemaje, hutoi burudani. Ashaonyesha hapendi, hajawahi kukupost hata siku moja. Haina haja kufanya. Chuna. Ila kama mtu amekupost unaona amependa. Alafu kwa mfano Pacha mimi na SMS inaonekana bwana ameenda kule kule nyimbo ya Harmonize ile automatically. Kwa sababu unajua Diamond na Harmonize hawana maneno mazuri kwenye kipindi kile, sijui sasa hivi.
Wewe tena unaenda kumuigizia kama yani sasa mimi sasa hivi nitoke nende Yanga. Atajisikia Ahmed Ally. Kwa lazima umfurahishe yule ambaye una present kwenye comedy zake. Kwa hiyo mimi nichangalie hicho, anapenda. Watanzania wamepokea vizuri. Je, nikijirekodi katika mazingira gani watu wanapenda? Mazingira ya mtaani. Kwa sababu mara ya kwanza watu wanahisi mimi natokea mkoani. Kwa sababu ya video gereji, si wapi kwa mantilia nini na nini hivyo. Kwa sababu watu wanapenda hivyo. Alafu sasa kitu kingine watu hawajui kwamba watu wa hali ya chini ndio watu wanaopenda burudani, comedy. Mtu wa Masaki, yani huu muda wa kwanza kuangalia wewe sio kweli. Ila mtu wa Uswazi anapenda niangalie ni unagusa, unawafurahisha. Kwa hiyo ndio kitu mnahisi ndio mpaka sasa tunapenda. Yeah.
Tulizungumzie hili kidogo. Ikitokea kuna mtu au maybe imewahi kutokea mtu akawa anamhitaji Ahmed Ally, akaona Ahmed Ally ni budget kubwa, ngoja nimchukue wa bei ya jioni huyo hapa.
Isha kutokea. Hiyo imenitokea kwenye kituo cha watoto yatima.
Yeah.
Ahmed Ally alikuwa ameenda kuzindua, alikuwa Mwembe Yanga kwa ajili kuelekea Simba Day.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kulikuwa na wiki ya Simba Day ambao Simba Bonanza, Simba Charity.
Yeah.
Kwa hiyo nilimcheki Ahmed Ally. Wakamwambia na Ahmed Ally, sisi tunaomba uje uwe mgeni rasmi kwenye kituo cha watoto yatima kutoa misaada. Ahmed Ally akamwambia, mimi sina nafasi. Hebu mchekeni Lumato. Mimi nimekaa nyuma napiga simu, bwana sisi ni watu wa Simba, tuko group moja na Simba. Tuna charity iko maeneo ya Mabibo.
Yeah.
Tunakaribisha. Karibu, unaweza kaja? Mimi nikasema sawa. Siku sita uzame. Nafika kule kuta message, bwana sisi Ahmed tulimuuliza akamwambia mchikini dogo. Na wewe ni mkuu wa kituo alihisi mimi ndo Ahmed Ally. Na nikachuna kimya.
Kama sio wewe.
Nikatoa kabisa neno la Mungu jamani, asalamu alaikum. Kabisa nikatoa na saa pale watu yatima nini tuko pamoja nini na nini na nini hivyo. Na watu wakaelewa fresh. Baadaye sasa shughuli imeisha, mwenyekiti ananifuata. Kaka, mbona kama sio yeye afu kama ni yeye? Nikamwambia sikiliza. Mimi si. Ila alipenda yule mzee, nikapiga naye picha, akanipa shilingi 30,000 ya mafuta ya gari, huwezi amini. Yani kwa kwenda kituo chake tena amefurahi. Yani kwa sababu mimi ningekataa, akasema bwana bwana, lakini nikakubali. Nikakubali free, wakanipa hela mafuta. Kweli yani nilifurahi. Kwa hiyo isha kutokea hiyo. Na juzi nipigwa simu, samani naongea na Ahmed Ally. Nikamwambia na jamaa pengine ni shabiki. Ni mimi. Naomba unipe ratiba ya kuhusu mechi inakuwaje? Ratiba sasa, tupe tu ratiba, angalia Instagram. Sasa mimi na sio jamaa aongee mimi nifanye. Sasa hajafanya interview.
Hajafanya chochote.
Kama sasa mimi wa mchongo sio mwenyewe. Kumbe ni wewe. Yani kumbe ni wewe mpumbavu kama ni mimi. Kwa hiyo kiukweli Watanzania wamenipokea vizuri. Na mimi kwanza mimi nategemea sana nyinyi kwanza. Kuna baadhi za content nazitoa kwenye Global, natoa ndio Buza hii.
Hii ndio Buza. Tuko Buza, hata msishtuke, tuko Buza.
Hapo bado. Na hapo bado, yani ziko kama sita hivyo zijapita na muda sababu zinapitia njia huku Kisarawe. Kwa sasa mimi kwanza nipende kuwashukuru sana nyinyi vyombo vya habari. Kwa sababu kuna baadhi za content nazitoa sana kwenye hizi mic za Global, natoa kwenye baadhi za TV zingine. Kiukweli mimi nazitoa humo, umeona. Siku nyingine naweza cameraman naweza si kamera sipati sauti vizuri. Kwa hiyo changamkeni. Yani kwenye sauti mimi nategemea nyinyi. Sasa na wewe mimi sina account ya YouTube.
Yeah.
Mkijisikia Global, mkiona content yangu pelekeni YouTube. Sina limit. Kama wewe anaangalia wala wewe amini. Yani mimi kuna content nimeona nyinyi mmependezwa nao, mnaweza mkapost kwa sababu ndio kukua kwenyewe huko.
Yeah.
Mimi nachoangalia burudani.
Sawa, naomba tulizungumze hilo pia. Umesema imewahi kutokea Ahmed Ally anahitajika mahali ambapo alikuwa yuko busy, ratiba yake imembana, lakini akakucheki wewe kwamba no, nenda ukamalize tu mshikaji wangu. Hiyo ilikuambia nini wewe kama wewe?
Hiyo kwanza niliona ameniheshimu sana kwa kweli. Alafu mpaka mtu kwa sababu ingekuwa yani kwanza nilipata power. Nilipata power sana. Kwa sababu ukiona mpaka mtu amekuheshimu, wale hebu mchikini yule aende akalipe sehemu yangu, aende kwa sababu yeye alikuwa na mambo mengine, kwanza amewathamini wale, alafu amenithamini tena na mimi.
Yeah. Yeah, true.
Kwa hiyo mimi nilifurahi sana. Na nikaenda nikaenda kwa moyo mmoja kwa watu. Nikatoka dogo tu nyumba nikaenda nikawa chakula nao, nikacheza na watoto wadogo pale fresh. Nilijisikia raha. Sasa juzi kwenye tuzo za hizi tuzo zetu za Tanzania Comedy, ulienda?
Yeah. Yes, nilikuwepo.
Nilifika pale mimi najiona kawaida tu. Ila yote mimi akaniambia, Lumato unaua sana. Nikasema hapa ni zaidi ya tuzo. Yaani hapa hata tuzo asiniweke mimi tayari nishapata tuzo. Kwa sababu kama Joti anakubali unachokifanya. Na ni range ndio Joti unajua. Mimi nakuwa namuona Joti.
Kwa kama mimi niambia hivi na anapenda anachokifanya nisiache kwa kweli. Mimi nishamaliza hata tuzo nikikosa mimi fresh. Naona anagombana gombana mambo ya tuzo. Anagombana gombana, yani wacha gombana hivyo, sisi tunapiga kazi.
Sawa, kwenye hapo hapo kwenye kugombana gombana, naomba nichukue take yako hapa ya mwisho. Kinachoendelea kati ya Coy Mzungu na Baba Levo, una chochote cha kukiongelea ukiwa kama mtu ambaye pia umehudumu kwenye hiyo tasnia?
Hao wote wana support comedy. Ya Baba Levo ana support comedy, ndio maana ana save comedy. Koi anacheka tu, ana support comedy.
Yeah.
Kwa sababu wale washapata access ya kukaa na watu wazito, kukaa na wafanya biashara wakubwa.
Yeah.
Wale wakianza kukumbana automatically huku wasanii wadogo wanakuwa hawana pa kuelekea, unajua eh? Sababu kuna baadhi ya taasisi, kwa mfano kama mimi nilikuwa nafanya kazi na Baba Levo. Sasa najitegemea nafanya kazi mwenyewe.
Yeah.
Alikuwa ananilipa mshahara. Kwa hiyo si wa comedy, singepata hela kwa Baba Levo. Umeona vizuri? Kuna watu wanamtegemea Koi kupata pesa. Kwa hawa wakigombana inakuwa haileti picha nzuri. Ingawa wote tunawategemea sana. Kwa hiyo haileti picha nzuri kugombana.
Yeah.
Sisi tunawategemea wao watulie, yani wao ndio wakubwa wetu. Tushawapa hiyo. Hiyo. Kwa hiyo watulie, wasianze hizi promotion. Hizi tuzo ni za kwetu wote.
Yeah.
Hiyo ameandaa Koi, ameandaa siu Clay, ameandaa siu Baba Levo, hata ungeandaa wewe, tungeheshimu hiyo tuzo. Umeona bwana? Kwa hiyo kusiwe na msuguano. Je, sisi kwa ndo hazipo sasa.
Haya, ndo azipo.
Ndo hazipo za tuzo inakuwaje?
Yeah.
Kwa hii misuguano haina tija yoyote.
Yeah, true.
Wakae pamoja, Baba Levo watu wanamsikiliza. Koi watu wanamsikiliza na mheshimu, watulize kichwa. Kusitoke kwa sababu kukianza ya mambo haya atokee mtu mwingine anasema mimi sifanyi kwa sababu anagombana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Na sio Koi au sio Baba Levo, kuna mtu mwingine akawekeza. Kwa akiona hizi misuguano hawezi kuweka mkono.
Yeah, it's like invest.
Kwa hiyo mtulie. Kama kufaidika sikia tunafaidika vyake bwana.
Okay. Kwenye kumalizia malizia, naomba nichukue take yako ya mwisho. Tuna chochote cha kuambia wanatutazama?
Kesho Yanga wanakufa. Yaani washinde kuanzia tatu.
Okay.
Kuanzia tatu washinde. Kesho wanakufa. Yanga kesho akishinda na hapa Global nakuja natoa shilingi 30,000. Kaka naomba nikumbushe. Wakipita kesho nipigie simu Lumato wameshinda nakuja kutoa 30,000.
Utaishije?
Na kutuma 30,000 bwana, hela hiyo hapo wameshinda. Ila wakikosa weka jiwe, utanipa jiwe. Ila ukweli kwamba Yanga kesho anakufa. Yaani huu ni ukweli. Unajua kaka, wanatakiwa washinde kuanzia magoli 3 kuendelea.
Magoli matatu, yeah.
Sasa wanaweza. Waarabu wale sio ni Waarabu wale?
Sema ni mtihani.
Sasa na wameshona mabegi yao na tumewasindikiza jamani. Nenda jamani. Tumepa skoti jamani. We, kwa masiala ni.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Kaka, hapa tumalizie. Tumekuona most of the time amevaa jezi ya Yanga. Shabiki wa Yanga?
Ya, mimi ni shabiki wa Yanga kabisa.
Unajisikiaje anapokufanyia hivi?
Kiukweli kama shabiki wa Yanga, kutokana ni mazingira ya kazi.
Yeah.
Kwa kama ni mazingira ya kazi unakubaliana na kila hali. Umeelewa? Kwa sababu kwenye mpira unaenda unafanya mambo ya mpira na katika kazi unafanya kazi.
Fanya kazi, yeah.
Kwa hiyo ni kazi, kwa unaikubaliana kama ni kazi. Na nikija katika masuala ya mpira nafanya mazingira ya mpira.
Asante sana kwa muda wako.
Bwana nashukuru sana, tuko pamoja.
Yes, behind the camera anaitwa Zaka Zakazi, Zakaria Master Gamondi. Mimi ni Crush wa dadako, official Roycan _255. Nimemalizana na hii team. In case of kuna chochote kingine ambacho natamani ukijua kutoka kwao, drop kwenye comment hapo, mimi nitamtafuta anytime na majibu yako utayapata. Mimi ni Crush wa dadako. Ai.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.